Asifiwe sana. Kwa hiyo si kwamba ni kitu kipi ambacho labda kinaweza kikaonekana kwa nyakati hizi watu kuteswa, ila ni kitu ambacho kilianza tangu zamani, na wengi wakawa wameteswa na uwete, wengine upofu, wengine kupata stroke na magonjwa. Biblia inasema ikawa furaha kubwa katika mji ule. Maanake ni kwamba hapakuwa na furaha hapo awali, kwa sababu mtu anapokuwa anateswa na roho fulani, roho za umaskini, roho za magonjwa, roho za ulevi, roho za uzinzi, hakuna furaha kwake. Sema amen. Ukiangalia kwenye Mathayo sura ya 10, kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kuwapoza wagonjwa, kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Jina la Bwana litusaidie sana. Kwa hiyo sio kila jambo ambalo unalipitia ni mapenzi ya Mungu. Mengine ni mambo ambayo yanatengenezwa na wanadamu. Kwa hiyo unatengenezewa mfumo fulani wa maisha na watu, kwa sababu katika dunia hii kuna falme mbili zinazotawala: ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu, ufalme wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ukikuta mtu hayuko kwa Yesu, jua kwamba yupo kwenye ufalme mwingine. Kwa hiyo mtu hawezi kuishi tu akasema kwamba hamwamini Yesu wala haendi labda kwa waganga wa kienyeji akajidhania kwamba yuko salama. Bwana Yesu apewe sifa. Hapana, kwa sababu hizo falme mbili zina nguvu na zina watu. Lakini kwa sababu ufalme wa shetani una mbwembwe nyingi, watu wengi wanauamini. Wanaona kwamba mafanikio ya rahisi yako kwa waganga wa kienyeji, kwa wachawi, kumbe huko ni kutafuta matatizo. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kuna matatizo ambayo yanatengenezwa, kwamba sio kila tatizo ambalo lipo katika maisha yako, sio kila ugonjwa ambao upo katika maisha yako ukafikiri kwamba ni mapenzi ya Mungu, lakini magonjwa mengine ni ya kutengenezwa. Zamani ulikuwa mtu akienda hospitali akipimwa akionekana hana ugonjwa wowote na anaumwa, basi mtu anakuwa na ufahamu, anaenda kwa mganga ama anaenda kwenye maombi. Lakini zama hizi pia wamegundua mbinu mpya, ugonjwa wako uonekane. Yaani kama ni ugonjwa uone kwamba naumwa ugonjwa fulani. Kwa hiyo vile ambavyo utakuwa na bidii kutafuta tabibu kwenye huo ugonjwa, ndio ile sumu aliyoiachilia kwako inazidi kuota mizizi.
Kwa hiyo ukija kugundua kwamba sio tatizo la hospitalini, bali ni tatizo la nguvu za giza. Biblia inasema kwenye Isaya, msiwe watu wenye kudharau vifungo vyenu visije vikakazwa. Ndio maana tunashauri mtu hata anapoumwa tu, kabla hata hajaenda hospitalini, lazima apigwe fire ama lazima aombe. Amen. Kwa sababu huwezi jua kilichojificha nyuma ya ugonjwa wako ni nini. Unaweza ukahangaika hospitalini, kumbe unahangaikia ugonjwa wa Kalumanzira. Anajua namna alivyoweka ndani yako. Sema, nakataa kila matatizo niliyotengenezewa. Nakataa kila magonjwa niliyotengenezewa katika jina la Yesu. Sema, nakataa kila matatizo yaliyotengenezwa kwa ajili ya kuniathiri katika maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema amen. Haleluya. Sasa njia za kufanya ili usilogeke kirahisi, usilogwe kirahisi, tutaangalia kama mambo matano hivi ya muhimu. Bwana asifiwe. Tutaangalia kama mambo matano hivi ya muhimu. Jambo la kwanza, wokovu, kuokoka. Sema amen. Nini? Wokovu. Yaani kumkubali Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hili ni jambo la kwanza kabisa ambalo ukilipata linaweza likusaidie usiweze kulogwa kirahisi. Sema amen. Katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Ukienda kwenye kitabu kile cha Luka 19 nafikiri, anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu shetani, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Kwa hiyo hii ni mamlaka ambayo Yesu anaiachilia. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi hapa mmeokoka, si ndio? Sema amen. Kwa hiyo Yesu ndiye nabii pekee ambaye kwa jina lake mapepo, majini yanahofu naye. Haleluya. Hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna mtu yote ambaye mchawi anahofu naye zaidi ya hili jina la Yesu Kristo. Ni jina ambalo ukiliamini, sema amen, akiingia ndani yako, anasema kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 4 hadi wa 6, andika. Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 4 hadi wa 6. Anasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu na ninyi matawi. Kila akae ndani yangu huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, na watu huyakanyaga na kutupwa motoni yakateketea. Sema amen. Kaeni ndani yangu. Ina maana kwamba unapompokea Yesu anaingia ndani yako, sawa eh? Anaingia wapi? Ndani yako, kwa sababu kila mwili wa mwanadamu, kila mwili wa mwanadamu na kila nafsi ya mwanadamu ni nyumba. Yaani wewe unaweza ukaona kwamba huu mwili na hii nafsi ni mali yangu, lakini hii ni nyumba. Inategemea kwamba ni nani. Hakuna nyumba Kuna mtu aliwahi kuona nyumba imejengwa alafu haina mtu? Uliwahi kuona? Yaani nyumba imejengwa alafu haina mmiliki wa hiyo nyumba. Haleluya. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu na nafsi ya mwanadamu ni nyumba ambayo lazima iwe na mmiliki. Sasa mmiliki, Biblia inasema hivi, bali wote waliompokea. Unapompokea Yesu anaingia ndani yako. Haleluya. Anafanyaje? Anaingia ndani yako. Ukiangalia kwenye kitabu cha Wakorintho ya kwanza sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu na ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Ina maana kwamba mwili wangu ni nyumba. Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye maandiko fulani kwenye Mathayo tutaona Yesu akasema, pepo mchafu amtokapo mtu hukimbilia mahali kusipokuwa na maji. Manake ametoka ndani ya mtu, alafu huenda na kurandaranda, kisha urudi kuikagua nyumba yake. Akija akikuta hiyo nyumba imefagiwa ni safi, huenda kuchukua pepo wengine 7 wenye nguvu kuliko yeye, na wanaingia kwenye ile nyumba. Unajua kuna nyumba nyingine huwezi kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nyumba nyingine huwezi kukaa, maana wapangaji waliokuwepo hapo kwenye hiyo nyumba ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukute zile nyumba ambazo huku ni vyumba na huku ni vyumba, alafu ukute sasa kila mpangaji ana redio ya sabufa. Ukute sasa kila mmoja anafungulia redio yake kwa sauti kubwa. Ujikute sasa wewe una redio. Kwa hali ya hiyo nyumba inakuwa ni mbaya, vurugu. Huyu kaeka taarabu, huyu kaeka bongo flavor, huyu kaweka sangoma, huyu, yani vurugu vurugu vurugu. Yani itakulazimu na wewe upambane ununue redio ili mchuane. Biblia inasema hawa pepo wana nyumba, wana makao. Sasa unapompokea Yesu anaingia ndani yako. Sema amen. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuokoka. Unapookoka Yesu anaingia ndani yako, maana kila mwili wa mwanadamu na nafsi ni nyumba, na kila nyumba lazima iwe na mmiliki halali wa hiyo nyumba. Geukia mwenzako mwambie, mwili wako unamilikiwa na nani? Amen. Mungu asaidie sana. Ndio unakuta wengine wanaota ndoto za ajabu. Wanaota ndoto wanapaa, wanaota ndoto wanalishwa vyakula, wanaota ndoto wanafanya zinaa. Kwa nini? Kwa sababu miili yao sio ya kwao. Kuna mmiliki mwingine ambaye anamiliki huo mwili. Anapolala saa nyingine hapati usingizi vizuri, anaona mauruerue tu, kwa sababu kuna mmiliki mwingine wa nini? Wa hiyo nyumba. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kumpa nafasi Yesu Kristo awe mmiliki, maana anasema miili yenu ni hekalu la Bwana. Anasema basi mtukuzeni Bwana katika miili yenu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kinachotakiwa hapo mtu wa Mungu ni kuhakikisha kwamba huyu mtu anatubu na kumwamini Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tayari Yesu akishaingia ndani yako, ana operation ambayo anaifanya ndani yako. Ndio maana unakuta watu wengi akipiga magoti akiombewa sala ya toba, akiinuka anajihisi mwepesi. Kwa sababu gani? Mwili wake ulikuwa na mizigo.
Alikuwa mzito. Namuona ni mwepesi lakini ni mzito. Wakati fulani nikiwa maeneo fulani huko nilikuwa nafanyia binti mmoja maombi ya ukombozi. Ananiambia, mchungaji, usione hivi. Ukinikadiria sasa hivi hapa mimi nina kilo ngapi? Ananiambia ukikadiria kadiria kwamba una kilo ngapi? Kaambia hapo nikikadiria kwa namna ninavyokuona 30 na kitu 40 hivi labda, kwa namna ninavyokuona. Hapana mchungaji, maana nimemuona yuko dogo sana. Naambia hapa nikipima mchungaji nina kilo 90. Sema he, mzito. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kumbe mwili wake umemilikiwa na vitu vingine. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie watu wamwamini Yesu, kwa sababu Yesu ndiye kiboko ya wachawi. Yesu ndiye kiboko ya mapepo. Yesu ndiye kiboko ya majini. Hata yule jini anaitwa Makata, yule jini anaitwa Maimuna, anaposikia jina la Yesu Kristo lazima atetemeke. Kwa Yesu hakuna kupuliziwa ubani wala kupuliziwa udi. Kwa Yesu ni amri moja, kwa jina la Yesu kimbia. Asijui pepo unaliuliza tukuletee nini? Wewe kiti unataka nini? Na unasema nataka mbuzi, nataka kuku. Na nyie mnaenda mnachinja kuku mnampa. Kwa Yesu hakuna habari hiyo. Kwa Yesu ni amri moja. Biblia inasema akawapa amri. Sema amen. Namba 2, unapookoka amua kubadilika. Kubadilika. Kuna mabadiliko ambayo Mungu anatamani kuyaona ili shetani asipate nafasi tena kwenye maisha yako. Haleluya. Hata yule ambaye unakuta kwamba anaenda kufanyiwa maombi lazima awe na mabadiliko, kwa sababu Mungu sio mganga wa kienyeji kwamba utaenda ili kwamba naomba labda ukahaba, unaenda naomba biashara yangu ya ukahaba ichanganye, au unauza pombe, naomba biashara yangu ya pombe ichanganye. Mungu hayukogi namna hiyo. Ndio maana hata mnaoombea watu lazima muulize kwamba unafanya biashara gani, sio kaombea biashara haramu. Kiliwahi kunilamba siku moja, baadaye ndio hebu njoo samahani nikuulize, hivi unafanya biashara gani? Nilichoka na maombi yote yale, kumbe alikuwa anaombea na nino. Kwa hiyo lazima, Mungu sio mganga wa kienyeji. Sema we. Kitabu cha Yohana sura ya 5. Jamani tunaenda sawa eh? Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo kubwa zaidi. Huyu ni mtu ambaye alikuwa, ukianzia pale juu, alikuwa amepoza. Alikuwa yuko pembezoni mwa birika. Sasa Bwana, kila mtu akija nikitaka kujirusha kwenye birika, mwenye nguvu kuliko mimi hutangulia. Yesu akamwambia, hapana, jitwike godoro lako uende. Akawa mzima. Sasa hakumjua aliyemponya ni nani. Baadaye yuko kwenye hekalu ndio anajua kwamba kumbe ni huyu Bwana. Yesu akamwambia, angalia umekuwa mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Umekuwa nani? Mzima. Manake ni kwamba ile roho iliyokuwa inakutesa imesha kuondoka. Ule uchawi uliokuwa unakutesa umeshaondoka. Kwa hiyo angalia usitende dhambi tena. Kwa hiyo baada ya wokovu au baada ya maombi, jiepushe kufanya mambo mabaya. Jiepushe. Kwa sababu ni mlango wa shetani, ni mlango ambao mapepo yanaweza kutumia hiyo opportunity kukuvamia tena. Hakikisha unasamehe.
Kama kuna mtu ambaye umekosana naye, hakikisha usiwe mtu wa kisasi. Hakikisha unakuwa na upendo, wala usichukie wenzako wanapokuwa wamebarikiwa. Bwana asifiwe. Kuwa na moyo, haleluya, moyo wa amani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unapofanyiwa maombi ama unapookoka, lazima uhakikishe kwamba kuna vijitabia ambavyo lazima uviache, ili hivyo vitabia visije vikawa sababu ya mchawi kurudisha makombora kwako. Yesu anamwambia huyu jamaa, angalia usitende dhambi tena, usiwe mwongo tena, usiwe mwizi tena, usiwe mgomvi tena, usiwe na chuki tena. Sema amina. Usiwe msengenyaji tena, maana kwa kufanya hivyo tayari utakuwa ni mlango wa adui kukupata. Si kuna mtu mmoja ananielewa jioni ya leo? Kama yuko mpendwa anayenielewa, amchapie Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Sema amen. Sema amina. Kitabu cha Mathayo sura 12, tuangalie ule mlango ulikuwa anasema. Mathayo 12 43 45. Uone hapa. Mathayo 12 43 45 anasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema nitarudi nyumbani kwangu. Unaona, nitarudi nyumbani kwangu. Maanake ni kwamba kuna matatizo mengine yameweka kituo kwako, yaani yameweka parking. Kama ni umaskini umeweka parking, kama ni madeni yameweka parking, kama ni magonjwa yameweka parking. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo hakuna parking kwenye maisha yangu ya matatizo. Sema amina. Sema amen. Sema kila ugonjwa uliopaki uondoke kwa jina la Yesu. Kila matatizo yaliyopaki yaondoke kwa jina la Yesu. Kila madeni yaliyopaki kwangu yaondoke kwa jina la Yesu. Kila roho ya kukataliwa iliyopaki kwangu iondoke kwa jina la Yesu. Piga makofi, sema amen. Anasema halafu usema nitarudi kwa nyumbani kwangu nilikotoka. Unajua, unapoponywa ama unapofunguliwa, si kwamba shetani anafurahia kupona.